Sawa, wakati unafikiria kuishangaza Afrika, ulikuwa ukiwasikiliza ama ukiwatazama mashabiki wengi wa Young Africans wakati wa draw, ni kama walikuwa wanamtamani Marumo kuliko Pyramids. Ule uoga ambao walikuwa nao dhidi ya Pyramids, Marumo huyu huyu ambao walikuwa wanamtamani ndiye amemtoa Pyramids ambayo wanamhofia. Inawezekana kuna namna ambavyo Young Africans wanaweza wakawa wanauendea huu mchezo kama mwepesi, alafu ikaja ikawa surprise Khaled.
Absolutely yes. Hata bila kupepesa macho, hata mimi ukiniwekea nichague kati ya Pyramid na Marumo Gallants, unajua Pyramid ni moja ya klabu ambazo hazina historia kubwa kwenye bara la Afrika, lakini kwa namna ambavyo wana invest na kutia mashaka kwamba hawa ni giant eh. Hata namna ambavyo wanacheza kwenye mashindano, wanacheza kikubwa, na nature ya ligi ambayo wanatoka pia ni ligi ambayo ina ushindani kwa kiasi kikubwa. For me, kwa nini Marumo na sio Pyramid? Marumo mara nyingi klabu nyingi kutokea ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara tumekuwa tunacheza mpira ambao unafanana na hata ile quality level ya wachezaji wetu. Ukienda kuwachukua wachezaji wa Marumo Gallants, ukiwa compare na wachezaji wa Yanga mmoja mmoja, unakuta kama asilimia kubwa wanafanana vile ile quality. Kwa hiyo timu ambayo mnafanana quality, kwenda nao kwenye pitch dakika 180 na kushindana, it's possible. Lakini mashaka yangu makubwa ni kwa namna ambavyo Marumo wanacheza kwenye ligi, lakini still sidhani kama inaweza ikawa sababu ya Yanga kuchukulia hiyo kama advantage. Nimewahi kumquote Jose Mourinho, amewahi kuongea maneno fulani hivi, anasema ni rahisi sana kucheza mashindano ya klabu bingwa na kushinda kuliko kucheza kwenye ligi, kwa sababu ligi ni marathon, unatakiwa uanze mchezo wa kwanza mpaka mchezo wa 38 kama ligi yako ina timu 20, na wachezaji wako wanatakiwa wawe na same energy from ile mechi ya kwanza mpaka mechi ya mwisho. Kwa kuna uwezekano sio tu energy, pia uepuke majeraha, watu wasipate majeraha katika hiyo kipindi cha hiyo marathon. Kwa hiyo unaweza kushangaa umepambana, same to Arsenal, umepambana, umepambana, mwisho wa siku timu imeanza kukata energy. Lakini kwenye mashindano kama klabu bingwa ni mahesabu, kwenye group stage labda michezo sita, unakwenda quarter final michezo miwili, unakwenda 16 bora michezo miwili, robo finali michezo miwili, semi final michezo miwili, finali. Kwa hiyo ukifanya vizuri mahesabu yako hapo unaweza kwenda kushinda hiyo taji. Sasa Mourinho alikifanya hiyo kitu akiwa na FC Porto. Watu wengi wakiwa waamini nini kitatokea, lakini akiwa na Porto aliweza kushinda klabu bingwa. Same tu na Inter. Watu hawakuwa wanaiamini Inter ile ambayo Jose Mourinho alikuwepo, lakini akapiga mahesabu yake vizuri akaweza kuchukua taji. Sasa kwenye hii game ya Marumo na Yanga, Yanga walikwenda kwenye haya mashindano kama surprise package. Yaani ni timu mbili ambazo hazikuwa zinapewa nafasi kubwa ya kufika hata kwenye semi final, lakini zimekuwa kama surprise zenyewe kwa zenyewe ambazo hazikupewa nafasi wala watu hawakuziangalia.
Nafasi yoyote ya
Najua kipindi mashindano yanaanza, kabla Yanga hajacheza mchezo wa kwanza, hakuna mtu ambaye alifikiria kama Yanga anaweza kucheza semi final. Same to Marumo, ile performance yao ya kwenye ligi unasema hii timu haiwezi kwenda kucheza semi final. Kwa hiyo hizi ni surprise package mbili ambazo zimekwenda kukutana kwenye semi final. Kwa hiyo nafasi inabaki kwa watu wawili. Darren Kerr kwa maana ya kocha wa Marumo pamoja na Nabi.
Marumo ya Nasri.
Approach zao kuelekea kwenye huu mchezo, lakini pia commitment za wachezaji ndani ya uwanja ndio zitakwenda kudetermine matokeo ya jumla hizo dakika 180 za hapa kwa Mkapa na kule South Africa.